Zitakuwa bayana siri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia kul, sema wewe Mtume, kuambia ummati wako. Bwana Mtume Muhammad atuambie sisi, atuambie nini ya Rasulullah? Bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu, fabidhalika, kwa sababu ya hizo mbili, falyafrahu, wafurahike waja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuamrisha tufurahikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tutajuaje kwamba hapa falyafrahu ni Mtume? Tutajua vipi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia falyafrahu, tufurahikie Mtume? Tutarudi kwa alulama almufassirun, maulama wa tafsiri wakubwa walioielewa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliozielewa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia al-Imam Abi Hayyan katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit, akifasiri aya hii falyafrahu ay bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufurahikie na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, ndani ya Al-Qur'an tayari yeye mwenyewe ashatuambia kwamba rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mojawapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipotuambia katika Suratul Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutumiliza wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni rehema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu mliotoka sehemu tofauti, jambo ambalo tumelifanya hapa na tunaendelea kulifanya ni jambo kubwa mno, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad ni rehema kwa wote. Kwa hivyo rehema kama hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Wa birahmatihi, na kwa rehema zake, rehema za Mwenyezi Mungu nyingi. Wa birahmatihi, maulama watuambia almasdaru lmudhafu yadullu ala lumumi, masdari siku zote ikidhifia hujulisha au. Wa birahmatihi sio rehema moja, rehema za Mwenyezi Mungu ni nyingi mno, lakini kubwa yake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika rehema zote za Mwenyezi Mungu, rehema kubwa ni rehema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau si Mtume hatungeupata Uislamu, lau si Mtume hatungejua kuswali, lau si Mtume hatungejua kuhiji, lau si Mtume hatungejua kufunga, lau si Mtume Idi hatungejua kusherehekea. Ndio tunasema kusherehekea Mtume, kusherehekea mazazi ya Mtume ni bora zaidi, ndugu zangu Waislamu. Jambo kama hili la kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujaanza sisi hapa Soya, walioanza ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walijua kwamba huyu mtume ni mtu mkubwa, yafaa afurahikiwe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walijua kwamba huyu ni mtu mkubwa, afaa afurahikiwe. Ikiwa kufurahikia vitu vyovyote katika dunia yafaa, Bwana Mtume ni aula zaidi kufurahikia, ndugu zangu. Huwa khairu mimma yajmaun, ikiwa kufurahikia Mtume ni bora kushinda yote tunayoyakusanya, dunia yote inashindwa na furaha ya kufurahikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume walielewa Nambari 455, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anasema nini? Raaitu al-Habasha, niliwaona Mahabasha. Mahabasha ni masahaba wa Mtume Muhammad. Aliwaona Aisha, wanafanya nini hawa? Yalabuna fil masjidi, wanacheza kwa furaha wakimfurahia Mtume Muhammad. Ndio kitendo tulichokifanya hapa. Unaona wazee kina Darweshi wanarukaruka, wanarukaruka wajifai, hawakuanza wao. Sunna kama hii wameiga kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad. Ndio walioanza hawa kwanza kuruka na kuchachia na kucheza kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado ukisoma Sunan Abi Daud, hadithi iliyosahihishwa na Albani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake aliyopokea al-Imam Abi Daud kwa nambari 3447, hadithi inasema lamma kadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina la'ibat al-Habasha farahan bidhalika. Mahabasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Mahabasha walicheza kwa sababu gani? Ya kufurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe furaha hii tunaifanya, walioianza ni masahaba. Ndugu zangu, ni jambo kubwa mno hili tunalolifanya hapa, kufurahia Bwana Mtume Muhammad ndiyo dini. Kuna dini na kuna dini. Dini ni hii hapa tunaifanya ya kufurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wanafurahikia yeye. Bwana Mtume alisemaje? Bida, tokeni, upotevu, makurafi nyie. Alisema hivyo? Alisema nini ya Rasulullah? Qala dunakum ya bani Arfida, endeleeni kucheza nyinyi masahaba, endeleeni kucheza. Dunakum ya bani Arfida. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa pili ukurasa 444 anasema dunakum ya bani Arfida, maana yake nini? Al-idhnu wat-tanhidu wat-tashjii. Bwana Mtume aliwapa idhini wale na kuwapatia motisha, morali, endeleeni, rukeni, chezeni kwa ajili ya kufurahia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Ndio Alhabib Asayid Hussein Badawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, akatunga kasida nzuri, tukicheza si ajabu wamecheza Mahabasha, tukicheza si ajabu wamecheza. Allah msikiti wa Habibu waterema na kushasha, msikiti wa Habibu waterema Hawa ndio masahaba waliomuelewa Mtume kwamba Mtume anafaa afurahikiwe, ashashiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona wanafanya hivyo, aliwaambia dunakum, endeleeni kucheza, endeleeni kucheza. Kawambia Muhammadi, endelea na raha. Kawambia Muhammadi, endelea na raha. Allah wasidhani Mayahudi kuwa hatunafu. Tuchezeni jamani, ili Mayahudi na Manasara wajue dini yetu ya furaha. Haya maneno ukiyachunguza utafikiria ni kasida ni maneno, kumbe ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alipoona mahabasha yanacheza ndani ya msikiti, Saidina Umar alipoona amewaona, akaona kwamba pengine ni jambo Yahudu wa Nasara anna fi dinina fusha. Wawache Umar waendelee, wacheze wanafurahikia pia, ili Manasara na Mayahudi wajue dini yetu ina furaha. Kumbe wanaopinga haya mambo ni nani? Swalini Mtume. Mtume anasema wawache waendelee, ili Mayahudi na Manasara wajue dini yetu ina furaha, ina furaha kucheza na kufurahikia, na anayefaa kufurahikiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punde Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliomuelewa masahaba kwamba huyu anafaa kufurahikiwa. Walipokuwa wakicheza hawa, ni kasida gani waliokuwa wakitoa wakiimba? Hadithi inasema yaquluna Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammad ni mja mwema. Yale maneno yote Alhabib Hussein Badawi aliyoyatunga, kumbe ni hadithi za Mtume, si maneno hivi hivi, ni hadithi za Mtume Muhammad, tena ziko ndani katika Sahihi Bukhari. Ndugu zangu, kufurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana, hasa maulidi ya Mtume Muhammad. Kufurahikia maulidi ni jambo muhimu sana. Ataja Alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani mwenye kitabu Fathul Bari, anataja maneno haya, anamnukuu Alimamu Suyuti Jalaluddin Suyuti, maulama wawili wakubwa wakubwa mno, Alimamu Suyuti wa Alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Husnul Maqsadi fi Amali Maulidi, ukurasa wa 47. Swalie Mtume anasema Alimamu Ibn Hajar, fa yustahabu lana idharu shukri bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam bilijtimai. Kwenye kusikia kuwa na akili, ikiwa mzungumzaji ana wazimu kidogo, wewe msikilizaji sana nini? Si maneno Alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa, anasifu maulidi ya kuja mtoto mdogo, elimu zenyewe hazijui kusoma ni tatizo, alafu amkosoe Ibn Hajar Al-Asqalani. Haya ni masala ambayo ni hatari sana ndugu zangu Waislamu. Leo furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa sana. Bali Alimamu Sakhawi kwenye kitabu chake Atimru al-Masbuk fi Dhail as-Suluk ukurasa 114 akiyasifu maulidi ya Mtume na kufurahikia Mtume anasema hivi: walau lam yakun fi dhalika, hata ikiwa katika maulidi hakuna dalili yoyote, illa irghama shayatin, isipokuwa ni kumkasirisha yule sheitani, wa sururi ahli limani. Imamu Sakhawi anakwambia maulidi hata kama hayana dalili, lakini maadamu yule mwenye kusikia maulidi ya Mtume yasoma yule akasirika, na yule mwenye kusikia maulidi ya Mtume waumini furahika, tosha kwamba maulidi ni halali, tosha kwamba maulidi ni halali. Kumbe wanaokasirika kwa kuadhimisha maulidi kwa mujibu wa maneno ya Imamu Sakhawi ni mashaitani. Wanaofurahika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Imamu Sakhawi ndio wenye imani, ndio Al-Imam Al-Hafidh Al-Allama Ahmad bin Muhammad Al-Qastalani mwenye aliyosherehesha Sahihi Bukhari, kitabu chake kinaitwa Irshadu Sari Sharh Sahihi Bukhari. Mwanachuoni mkubwa aliyosherehesha. Jamani, haya mambo tuangalie kwa uzito sana. Wanayozungumza haya maneno ni wale waliosherehesha Sahihi Bukhari, waliosherehesha maneno ya Mtume Muhammad. Wewe unaweza kuyasherehesha maneno ya Mtume? Maneno ya mke wako kusherehesha, utaweza kusherehesha maneno ya Mtume? Al-Imam Al-Qastalani anasema maneno haya kwenye kitabu chake Al-Mawahib Laduniya ukurasa wa 148. Tizama haya maneno mazuri, anasema wala zala ahlul islami, hawajawacha wenye Uislamu, ala wenye Uislamu hawajawacha kufanya nini? Yahtafiluna bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wenye Uislamu hawajawacha Sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya nini Waislamu? Wanafurahikia mazazi ya Mtume Muhammad. Kule kufurahikia mazazi ya Mtume haijatosha, wayadharu alaihi min barakatihi, na watu wale wanapata baraka nyingi za Mtume Muhammad. Maulidi yana baraka sana ndugu zangu. Haya maulidi haya yana baraka mno, tuyasomeni sana maulidi. Leo zamani wazee wetu walikuwa wao kila kitu maulidi, harusi maulidi, posa maulidi, kila kitu nini. Ndio maana maisha yao yakawa mazuri. Tulipokuja sisi vijana tukavuruga, tumeharibu mambo, baraka zimeondoka, shida zimekuwa nyingi. Turudini kwa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia na maneno ya Al-Imam As-Salih Ash-Shami kwenye kitabu chake Subulul Huda wa Rashad, juzuu ya kwanza ukurasa 363. Maneno mazuri sana, maneno mazuri atakayeandikwa kwa wino wa dhahabu haya, umuhimu wa kufurahikia Bwana Mtume Muhammad na kuyafurahikia maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Salih Ash-Shami ananukuu sanad kutoka kwa Abdullah bin Muhammad bin Nu'man asema, nilimuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuja kuondoshewa ushindi wa maulidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nilimuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza, ya Rasulullah, vipi haya maulidi yako, sherehe yako ya maulidi inayofanywa vipi kulingana na sheria, kulingana na fikihi, yaendaje hivi? Jamaa huyu anamuota nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana akajibu akamwambia, Bwana Mtume Muhammad akamjibu kwenye usingizi akamwambia, man faraha bina farahna bihi, atakayefurahika na sisi na sisi tutafurahika na yeye. Ukifurahika na Mtume na Mtume atafurahika na wewe. Hii ndio faida ya maulidi, ndugu zangu. Tumekuja hapa kwa furaha. Kila aliyekuja hapa, hata yule mwenye maradhi hivi sasa amepona, hata yule mwenye dhiki hivi sasa ana raha, hata yule mwenye madeni hivi sasa kasahau kwamba yadaiwa, kwa sababu ya furaha ya nani? Kwa hivyo man faraha bina farahna, ni maneno yanayonukuu al-Imam al-Hafidh Saleh Shami kwenye kitabu chake Subulul Huda wa Rashad. Haya tunayoyafanya ndugu zangu, tuna dalili, tuna hoja, tuna hoja nyingi sana na dalili nyingi kwamba tunayoyafanya ni mambo ya kweli, tena ni mambo yenye faida sana. Sote hapa kuna baraka, kila mmoja aliyekuja hapa ataondoka na baraka inshallah taala. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir tabaruna yeye alipoeleza maulidi ya Mtume asema maulidi yana faida na baraka ziko nyingi. Na zamani watu wa zamani walikuwa wachinji ng'ombe mmoja ama mbili kwa ajili ya baraka. Ibn Kathir asema wakichinja mbuzi 5,000, mbuzi wangapi? 5,000 wachinja kwa ajili ya maulidi ya nani? Kuku ni wangapi? Kuku ni 10,000. Tumswalie Mtume. Mbuzi wawili tu, kelele ndugu yangu. Ibn Kathir kachinja mbuzi 5,000, tuswalie Mtume. Leo haya mambo yana faida ndugu zangu Waislamu, lakini ukitaka kujua faida yake kuwa mwana twarika na haya majali takuacha saidi mwenyewe ndio yaeleza. Ndugu zangu, leo hapa na furaha kubwa, nimezungukwa na mashehe zangu wakubwa, mashehe zangu Sayyid Muhsin bin Sayyid Ali Badawi, huyu ni shekhe langu mkubwa, ndiyo kanisahihisha kwamba nafaa kufanya kazi. Shahada yangu saidi yake yeye huyu kanikubali kwamba Sheikh Kusoma nimekubali fanya kazi. Leo niko naye mbele yake hapa kuzungumza haya nikiwa mbele yake ni fahari kubwa, ni dalili kwamba nimekubaliwa na mashehe zangu. Sina la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Sheikh Muhsin ni mwanachuoni mkubwa na